Alafu kuna watu ambao wanatueleza ati ya kwamba ati wananchi waendelee kukaa kwa slums ati kwa sababu kuku haiwezi kupandishwa ghorofa ya 15. Hawa ni watu wako na akili kweli?
Karibu sana kwenye kituo chetu cha People News Kenya, ambapo tunakuja kuangazia mambo mawili, ambapo Edwin Sifuna akaunti yake yenye alikuwa amefungua ya Paybill ya mwananchi kuweza kumchangia pesa imeweza kufungishwa na Rais William Ruto kwa Safaricom. Lingine ni tunakuja tena kuangazia kwamba William Ruto ameweza kumweka Sifuna kiwango chake ambacho ameweza kuanza kumrudishia kwamba Sifuna amefika kitengo cha kukua urais. So uweze kukua pamoja na mimi mpaka mwisho wa kanda hii, na kuomba ukaweze kunilike hii video, uweze kusubscribe kwa hii video na ukaweze pia ku like na kucomment. Asanti. Tumeweza kuona Edwin Sifuna jana masaa ya jioni hapo aliweza kuposti kwa mitandao ya jamii ya Facebook, akaweza kusema akaunti yenye wananchi walikuwa wamemwambia aweze kuifungua ili waweze kumchangia pesa za kuweza kununulia angalau mafuta anapotembea, analipa DJ na anaweza kulipa tent na pia ground, imeweza kufungwa na Safaricom. Kumbuka William Samoei Ruto hapendi na hakuweza kufurahishwa na hiki kitendo cha Edwin Sifuna kuweza kufungua paybill ya Linda Mwananchi, ambapo wakati alipoifungua within one day 2 days alikuwa amechangisha more than 2 million. Wakati William Samoei Ruto aliweza kusikia vile, aliweza kukasirishwa na hicho kitendo, akaweza kuamurisha Safaricom waweze kufunga ile paybill. So tunaona ya kwamba Edwin Sifuna huo mtambo wake ama katika hapa Facebook yake ameweza kusema Safaricom PLC wamefunga paybill ya mwananchi after orders from above. So Safaricom wameweza kufunga ile paybill after orders from the above. Who is orders from the above? Who is above? Above is no other than William Samoei Ruto, ambapo waliweza kuifunga na after walipoifunga hiyo paybill ya Linda Mwananchi hiyo ya Edwin Sifuna, tunaona ya kwamba wananchi waliweza kuingia katika homepage ya Safaricom huko Facebook kila mahali na wakaweza kuwashambulia, ikawalazimu Safaricom waweze kuifungua ile paybill tena, sababu ukiingia kila mahali Wakenya wameivamia na kuweza kuwatusi na kuwaita majina yote yale wanafikiria wanaweza kuwaita, ambapo Safaricom they felt threatened, wakaweza kuifungua. Safaricom ni mtambo wa mawasiliano ambao Wakenya wanautumia hapa nchini kwa namna ya kupiga simu, namna ya kila mahali wanapoingia, lakini Safaricom kwa wenye hujui, Safaricom ni mtambo wa mawasiliano hapa nchini Kenya. After while Safaricom, Edwin Sifuna aliweza kukuja akaposti akasema, "Eish, mmewapasha wakaogopa, paybill is back up." Tunaweza kuona hivyo ndivyo Edwin Sifuna aliweza kukuja baadaye akasema after Wakenya kuwapigia kelele Safaricom kwa mitandao, Safaricom iliwalazimu waweze kuifungua ile paybill ya mwananchi, na hiyo paybill ya mwananchi ilikuwa 3033049, 3033049. Hiyo ndio ilikuwa paybill ya M-Pesa ama till number yenye Edwin Sifuna alikuwa amefungua kwa minajili ya mwananchi akaweze kumchangia kuweza kulipa bills za hapa na pale, wakati wako kwa harakati za kutembea nchi yetu akiweza kuomba kula na kuweza kukomboa nchi yetu ya Kenya. Cha pili ni ya kwamba Rais William Ruto ameweza kukashirishwa na matamshi ya Edwin Sifuna. Edwin Sifuna akiwa katika radio station moja ya Mulembe aliweza kuangazia yale mambo ambayo William Samoei Ruto ameweza kusema anafanya ilihali anaua watu. So Edwin Sifuna ameweza kumwattack William Samoei Ruto akamuuliza, unajenga affordable housing, ya kwamba ukijenga hizi affordable housing utatujengea kama tumekufa, unatupiga risasi, nani atapanda ghorofa Hiyo nasikia unajenga ghorofa 12, 13, tutaweza kupanda kwa hiyo affordable housing tukua viwete. Na tena Edwin Sifuna aliweza kuongelea mambo mengi hapo na akaweza kumzima William Ruto.
Sisi Waluhya tunajua hatuishi mahali kuku yetu iwezi ingia. Kuku yako itaingia 12 floor, bwana boss. Sasa hii vitu yote unajengea nani kama unatupiga risasi? Unajenga ati affordable housing. Nilienda Funyula na watu wa Funyula wanajua. Funyula wamejenga affordable housing inaenda 12 floor huko. Sisi Waluhya tunajua hatuishi mahali kuku yetu iwezi ingia. Kuku yako itaingia 12 floor, bwana boss. Number 2, unatupiga risasi ati kwa mguu na umetuweka 12 floor. Na hakuna lift kwa hizo nyumba. Unataka tupande na nini tujivurute mpaka 12 floor? Hakuna. Number 3, ukiangalia uulize tu watu wa Funyula ukweli. Hiyo simiti yote ambayo imetumiwa kwa hiyo affordable housing na concrete na nini na chuma, kama tungeingiza kwa hospitali ya Busia, tungejenga mochari mzuri, tungejenga wards za kina mama, tungejenga wards za kina baba, tungejenga shule pale. Waulize wenyewe. So mkuwe na uhakika kwamba hii vitu hatuzungumzi tu ati wanasema ati Sifuna hataki barabara. Hapana, tunasema tunataka barabara ambayo tutaishi tutumie, sio ati unatengeneza hii highway, hii highway ya kwenda Rironi Mau Summit ndio gari za maiti zikibeba vijana yetu kwenda Western ati zifike haraka. No, we want to be alive, man. We want
Do you know what? Kabla tuendelee, msikizaji, uweza kunilike hii video, uweza kusubscribe, pia uweza kucomment kwa hii channel yetu. William Ruto aliweza kukasirishwa na hayo maneno ya Edwin Sifuna na akaweza kumwattack. And let me tell you one thing, mtazamaji wa siku ya leo, ukiona President William Ruto imefika mahali ameweza kukuattack, jua sasa wewe umefika kiwango yake. Na sasa ameanza kuona Edwin Sifuna ndiye presidential candidate mwenye watashindana na yeye 2027. That way unaona sasa William Ruto ameanza kujitayarisha dhidi ya Edwin Sifuna, sababu anaona wave ya Edwin Sifuna haisimami hapa, bali inaendelea kupanda na kupanda juu. So ikifika mahali uone William Samoei Ruto ameanza kukurudishia maneno, ukisema hivi ameanza kukurespondia, know that you are above his level. Ama matamshi yenye unayatoa kutoka kwa kinywa chako kinazindisha maneno yenye yeye anaongea. Usifikirie William Ruto anaongea ama anaweza kukurudishia kama anakuona mtu hivi hivi. Kumbuka Edwin Sifuna chuma chake kilianza kurudishiwa na William Samoei Ruto bado Raila Amolo akiwa hai kwa mazishi fulani, mahali alimwambia Edwin Sifuna, na wakati unaongea maneno yangu weza kupungua na ukuje polepole, na ukiendelea tutaweza kuitisha mkutano wa founders wa member wa ODM na tuweze kukunyorosha ama kukufundisha adabu.
Alafu kuna watu ambao wanatueleza ati ya kwamba ati wananchi waendelee kukaa kwa slums ati kwa sababu kuku haiwezi kupandishwa ghorofa ya 15. Hawa ni watu wako na akili kweli? Ni mafala, si mafala wale bwana? Mafala sana. Yaani unatuambia ati tusifanye affordable housing kwa sababu kuku haiwezi kupelekwa 17th floor. Yaani mnatubeba ufala kiasi gani, my friends? Mimi niliwaeleza kuna watu hawana akili.
Kwa hivyo mtazamaji wa leo, ninasema ni asante kwa kuweza kukaa na sisi. Tumeweza kuona hayo yote, tumeweza kuangalia mambo mawili ya kwamba Edwin Sifuna ameweza kuraise 2 million. Edwin Sifuna tena ameweza kuinuka kwa upande wa siasa. Mpaka sasa hivi President William Samoei Ruto anaweza kumuogopa na kumpa heshima ya kwamba sasa hivi he has now started prepared himself that mgombea urais mwenye anajitayarisha dhidi yake ni Edwin Sifuna. Na ukisikia ameanza kutoa maneno dhidi ya Edwin Sifuna, jua Edwin Sifuna amefika kiwango chake. So Wakenya tujitayarishe ya kwamba kujua pia Edwin Sifuna tuweze kumuinua na aweze kutuongoza. Tena nitawakumbusha Edwin Sifuna ako na homecoming Bungoma, I think the 25 and the 26 this weekend huko Bungoma. Tukutane Bungoma. Karibu sana na ni asante kwa kusikiza, ni asante kwa kukua na sisi mpaka mwisho wa kanda wa video hii. Weza kusubscribe, uweza pia kulike, pia weza kucomment na Mungu ataweza kukubariki. Asante.